Mtazamaji, unaangalia wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York. Mimi ni Joseph Msami. Utafiti na ubunifu katika maendeleo endelevu ni muhimu. Kwa hili na mengine mengi, tuungane na Priscilla Lecomte.
Kiwango cha gesi chafuzi angani kilifikia rekodi mpya mwaka 2014, imesema ripoti mpya ya shirika la hali ya hewa duniani WMO.
We have broken a new record once again.
Tumevunja rekodi mpya kwa mara nyingine tena. Kwa kipindi cha miaka 25 iliyopita, kati ya mwaka 1990 na mwaka 2014, kumekuwa na ongezeko la asilimia 36 la nguvu za gesi chafuzi.
Over the last 25 years, between 1990 and 2014, there was a 36% increase in the radiative forcing of greenhouse gases.
Wiki chache kabla ya mkutano wa Umoja Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, ripoti hiyo imeleta msingi wa kisayansi kwa ajili ya kuchukua maamuzi.
83% of the increase is due to the real elephant in the room.
Asilimia 83 ya ongezeko hilo limesababishwa na gesi ya mkaa.
And we have no chance to tackle climate change if we don't tackle the emission of CO2.
Kwa hiyo hilo ndilo tatizo kubwa, na hatutaweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi iwapo hatutapambana na uzalishaji wa gesi ya mkaa.
Mjini Paris, viongozi wa dunia wanatarajiwa kufikia makubaliano kuhusu jinsi ya kudhibiti ongezeko la hali joto isalie chini ya nyuzi 2 za Celsius. Utafiti na ubunifu upo kwenye mstari wa mbele katika jitihada kwa ajili ya maendeleo endelevu. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya UNESCO iliyotolewa wakati wa siku ya sayansi duniani. Ripoti hiyo imeonyesha kwamba licha ya mzozo wa kiuchumi uliozikumba nchi zilizoendelea mwaka 2008, matumizi ya mapato ya kitaifa kwa ajili ya utafiti na uzalishaji yameongezeka kwa asilimia 31 duniani kote kati ya mwaka 2007 na mwaka 2013. Mkurugenzi mkuu wa UNESCO Irina Bokova amesema kwamba ripoti hiyo inaonyesha jinsi gani utafiti unaweza kuwa chanzo cha maendeleo na nguzo katika kukuza jamii zinazokuwa endelevu zaidi na zinazoheshimu sayari dunia. Ripoti ya UNESCO kuhusu sayansi huandaliwa na timu ya wataalamu wa kimataifa na kutolewa kila miaka 5. Simu za mkononi za kisasa zinatusaidia kufanya vitu vingi kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini sasa zinatuwezesha pia kusaidia watoto wanaokumbwa na njaa. Unataka kusaidia watoto wakimbizi wa Syria, lakini hujui jinsi ya kufanya hivyo? Unachohitaji tu ni simu ya mkononi na kupakua app mpya iitwayo Share the Meal iliyoandaliwa na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP. Watu wanaweza kutoa msaada wa senti 50 unaotosha kulisha mtoto mmoja kwa siku moja.
We want to make it as easy as possible for people to do good as So think of the situation that you're having lunch or dinner, and you may go through your emails or your
Tunataka kurahisishia watu jinsi ya kutoa msaada. Kwa hiyo fikiria unavyokula na kupitia barua pepe zako kwenye simu. Kuna kitufe na unaweza kukibonyeza na hapo hapo unachangia chakula chako na mtoto aliyekosa chakula.
news. There's a button and you can press that button and you share your food with a child that has nothing to eat.
Idadi ya watu wanaomiliki simu ya mkononi ya kisasa ni mara 20 idadi ya watoto wanaokumbwa na njaa.
So there are 20 times as many people that have a smartphone than hungry children.
Kwa hiyo tukiweza kuunganisha watu hawa, tunaweza kuleta mabadiliko makubwa.
So if we can connect these two, maybe we can significantly change something.
App hiyo inaonyesha pia kwa wakati ule ule ni milo mingapi inayotolewa hadi sasa na watoto wanaosaidiwa wanaishi wapi. Hadi sasa zaidi ya watu 100,000 wameshapakua app hiyo na kuchangia dola 850,000, hesabu zikiendelea.
Shukran Priscilla Lecomte, nawe mtazamaji kwa kuungana nasi. Mwisho wa wiki hii ni mwanzo wa maandalizi ya wiki hii kwa juma lijalo. Asante na pana shaka utaungana nasi tena. Kwa heri.